Mwenyewe anajua hilo huko aliko, anajua kwamba anatakiwa kufanya nini kwa kiongozi. Na sisi Waislamu, Imam Shafi rahimatullahi ta'ala alayhi aliwahi kusema, mimi kunikosoa mbele za watu ni kunikosea heshima. Imam Shafi anasema kunikosoa mbele za watu ni kunikosea adabu, niite pembeni nifanye hivi. Na ndivyo Allah anavyosema, inna Allaha la yuhibbul jahra bisu. Ukitaka kumkosoa mtu muite pembeni, kumkosoa mbele ya jamii ni kumdhalilisha, maanake hata wale wasioona makosa yake watayaona. Sasa huu ni ukosefu wa adabu, lakini huu ukosefu wa adabu una chanzo, una chanzo. Unajua sisi ni wazaliwa wa nchi hii, tuna miaka mingi. Mimi nimeanza kushuhudia Rais Mzee Mwinyi, kwa hiyo umri wangu unatosha kujua amepita rais gani, rais gani. Lakini kuna marais wakiingia katika madaraka nchi hii, basi anazuka maneno mingi, atazuka maneno mingi, na wakiingia watu wengine haya maneno hayazuki. Kwa hiyo ipo hii, na nataka watu waichunguze vizuri, kwa sababu kama ajenda ni watu kupotea, watu kutekwa, kwanza hii huwezi kuinasibisha na kiongozi. Kutekwa ni mmomonyoko wa maadili. Wewe ukiwa umeshindwa kumlea mwanao mpaka anafanya utapeli, maanake hata watu wanaoibiwa simu Kariakoo tunasibishe na Mheshimiwa Rais. Watu wanaozini nje barabarani tuwanasibishe na Mheshimiwa Rais. Haiwezekani. Haya ni mmomonyoko wa maadili ambao ni wewe kama wewe. Alafu kupotea kwa watu, ni nchi gani ambao watu wapotee? Yaani Tanzania tuna uwezo gani wa kiulinzi kuliko Marekani? Marekani juzi wameuawa Waisraeli ndani ya ubalozi wa Israeli wameuawa watu wawili. Mara ngapi wa Marekani wanawaua watu weusi? Marekani yenyewe. Leo kwa sababu imetokea katika nchi yetu, basi mnataka kuitumia kama fimbo. Ikiwa nchi super power duniani Marekani, watu wameuawa ubalozini. Watu wanauawa. Visa vingapi unaona watu wanapigwa risasi, hata watu weusi hasa wanauawa Marekani. Hii ndio unaweza kutuambia nini? Hii ni chokochoko ambazo watu wanazileta, na kama nimemsikia Daktari Sheikh Sharifu anasema hawa ni kuwaombea dua, wanalo lao jambo, wanalo jambo liko nyuma ya pazia. Sio kwa sababu ya watu kutekwa. Watu wa kutekwa wameanza leo. Watu hawajauawa kipindi cha mzee Nyerere. Watu nchi hii tuna historia kubwa, watu wameuawa Mwembe Chai hapa, watu wameuawa Mwembe Tanga Zanzibar. Alikuwa Mama Samia au leo tu ni kwa sababu kuna msukumo fulani, kuna msukumo fulani, na huu inshallah sisi tutamshtakia Allah, tutamshtaki kwa Allah.
Una neno gani la kumwambia Gwajima?
Gwajima sina la kumwambia, ni muongo. Sisi hatuwezi kuzungumza na watu wa hivi, watu wa hovyo. Huyu mtu anasema vitu ambavyo haviingia hata kwenye akili. Sasa huyu utamwambia nini? Huyu mtu unaweza kumshauri nini?
Anakuambia Gwajimanization. Ni mtu jasiri anayesemea watu wanaotekwa, anayesemea watu ambao hawapati haki zao.
Kama nani? Kama nani asopata haki? Yeye mwenyewe kapata haki pamoja na uzwazwa, kwa sababu unamuita zwazwa, yani ni mtu kama punguani fulani. Mtu ambaye anaweza kusimama akamwambia mimi nitamfufua Kanumba. Huyu hata ukimpika kwenye mizani ya kawaida, huyu ana matatizo ya akili. Sasa mtu mwenye matatizo ya akili bado na yeye kapewa haki ya kuzungumza, kapewa haki ya kuwa kiongozi katika nchi hii. Unataka haki gani? Ana la kuzungumza huyu? Huyu bwana, niulize habari za Firdaus Dua Center, achana na huyu. Niulize habari. Leo mimi alhamdulillah, mimi huwa nakuja mara kwa mara hapa kwa ndugu yangu Sheikh Firdaus Al-Qadiri hafidhahullah, Allah muhifadhi. Na ninatamani wallahi viongozi wa nchi wangewapa support watu kama hawa. Hivi kukusanya watu mkawa mnamlilia Mungu hivi, hebu fikiria watu ambao wamekusanyika hapa, kama wajaja hapa wangekuwepo wapi? Wangekuwepo vijiweni, ndio unakuta watoto wako mtaani, lakini amepata sehemu ya kukusanya. Mimi nafikiri huyu anahitajika kufanyiwa dua na kupewa support, huyu kijana wetu. Mimi wanakuja mara kwa mara, lakini mimi nazunguka katika kazi ya dini nchi mbalimbali. Wallahi mimi ukiwauliza Wakongomani wananijua vizuri, Burundi wananijua vizuri, Uganda wananijua vizuri kwa kazi ya dini. Lakini wallahi nenda katika ardhi ya Kongo, katika mji wa Goma. Goma sasa hivi wanalala saa 12. Saa 12 mtu ushaingia ndani. Sisi kukaa hapa, nimemkuta leo Sheikh Firdaus anamwombea dua Mheshimiwa Rais, lakini kuna watu wapuuzi watasema huyu ni chawa anajipendekeza. La, huyu utakuwa ni wenda wazimu. Kumwombea dua Mheshimiwa Rais sio kwa ajili, sio faida ya rais. Kumwombea Mheshimiwa Rais dua sio kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili yetu sisi. Ukimwona mtu anamwombea dua rais ni kwa ajili ya manufaa yake yeye. Kwa sababu rais akiamka vibaya, rais akiamka vibaya ndio utakao yakuta ya Goma. Leo watu wanalala saa 12 hakuna movement. Mimi pale kuna jamaa zangu, kuna ndugu zangu pale. Lakini maisha wanayoishi sasa hivi ni ya kuvutana. Ni kwa sababu Imekosekana amani. Kwa hiyo kufanya kitu cha kumwombea dua rais, amefanya jambo kubwa Sheikh Firdaus. Mimi nimetembea hizo nchi, wallahi wanaishi maisha ya dhiki. Sisi hapa mpaka saa 8 saa 9 usiku mtu unakwenda na zako. Usimwombee rais, unataka nini? Achana na hawa wahuni. Na Sheikh Firdaus mimi nitamuhusia inshallah nikipata nafasi ya kukaa naye, mwambie akaze hapa kuombea dua hao wanaotaka kuleta fujo. Unajua fujo katika nchi, hata hivi vituo, hizi dua tunazofanya hapa, hizi ibada tulokuja kufanya katika masiku 10 haya ambayo Mtume anatuhusia kwamba tuisome sana Qur'an, na leo hapa pamesomwa sana Qur'ani, tumtaje Allah, na leo hapa pametajwa. Wallahi ajibu rahma. Tamwombea dua huyu kijana, Allah ampe afya njema.
Bwana, shukrani.
Asante sana. Shukran.